Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza ni kweli wapo watu, kundi la watu wa chama kinachotajwa cha CHADEMA, tarehe hiyo walikuwa na mkutano kwa mujibu wa ratiba yao, ratiba ya tume, maeneo ya Ndugumbi. Mkutano ule ulisimamiwa vizuri na jeshi la polisi na ukamalizika vizuri kama taratibu zinavyostahiki. Baada ya mkutano ule, kundi kubwa la vijana zaidi ya 100 waliamua kuingia barabarani majira kama ya saa 12 na dakika 45, ikiwa ina maana ya saa 1 kasorobo. Giza lilikuwa limeanza kuingia. Kuingia kwa ghafla kwa vijana wale barabarani kulizua taharuki kwa baadhi ya watumiaji wa barabara, wa vyombo vya moto. Lakini pia ilikuwa ni kinyume na utaratibu wa uendeshaji wa mikutano ya vyama, ambapo kampeni ziisha vizuri na wale wakaamua kuingia barabarani. Moja ya jukumu la jeshi la polisi ni kuhakikisha kwamba usalama unaendelea kuimarika katika kipindi hiki cha kampeni, lakini pia kampeni hazitumiki kama fursa ya kuvunja sheria zingine za nchi. Kilichofanyika ni kuingilia kati maandamano yale yaliyoanza ghafla, hasa wakati wa majira yanayoelekea kuwa kwenye giza, na kuwasambaratisha wale vijana. Jeshi la polisi lilitumia mabomu ya machozi 4 na kufanikiwa kuwasambaratisha. Walikimbia na watu 15 walikamatwa. Watu hao walikamatwa barabarani. Kwa hiyo taarifa za kwamba ofisi za CHADEMA zilivamiwa si za kweli, na watu waliokamatwa ni wale waliokuwa barabarani. Na ndio maana hao wanaodai walivamiwa na kwamba walikamatwa kama walikuwa ofisini, ni dhahiri na wao wangekuwa wamekamatwa. Ndio maana hamna kiongozi yote aliyokuwa ofisini pale wala hatukufika hakuweza kukamatwa. Ila wale wote waliojaribu kuingia barabarani wakisukumwa na hisia zao, jeshi la polisi hatutatoa fursa hiyo na tutaendelea kuzisimamia sheria, kazi ambayo jeshi la polisi limekabidhiwa kikatiba.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.